Habari za mchana. Juzi Ruto alitufundisha jambo, akasema semeni jambo, tukasema jambo. Lakini the real thing ni habari za mchana. Hawa Kenya hawa kwenda kusaini mkataba, anasema kuweka kidole mkataba. Inabidi tuwaweke kwenye lessons za Kiswahili. Waheshimiwa, nayo furaha kubwa kuwakaribisheni nyote katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam.
Let's give a big round of applause to Her Excellency, President Dr. Samia Suluhu Hassan. Thank you so much for that inspiring speech. Asante sana kwa hotuba hiyo. Alisema kwamba sisi wa Kenya Kiswahili kidogo ni kibovu. Amesema sana. Lazima nimtetee rais wangu Ruto, kwa sababu najua sisi wa Kenya na Watanzania sisi ni mandugu wa karibu. Wakenya tunazungumzia Watanzania kwa Kiswahili kibaya, Watanzania wanatujibu kwa Kizungu kibaya, tunaendelea, tunasonga mbele kama Injili. Ama namna gani? What I said is that Tanzanians and Kenyans were close friends. That's all, nothing more. Well, there are a few other things there, but this is a family matter. We're going to leave it there. And the level of Swahili, we won't get into it. Najua, our foreign ministers, January Makamba and Alfred Mutua understand. So we will leave it there. They can discuss later among themselves. But I really appreciate that we apologize that the translation did not work for parts of Her Excellency's speech. It was really...
Mwisho, wacha nimsaidie, Kiswahili changu ni bora kuliko ya Larry, mtu wa kutoka kijiji yangu huko nyumbani. Amesema hapo ya kwamba mnatuzungumzia na Kiingereza ambayo sio kizuri, na sisi tunaongelesha Kiswahili ambazo sio kizuri. Vile alikuwa anataka kusema ni kwamba mnatuzungumzia na Kiswahili sanifu na sisi tunawazungumzia na Kiingereza bora. Nafikiri tumekubaliana kufikia hapo. But Your Excellency, let me say the following, that I'm truly happy to participate in this very important forum.
Asante sana Rais Ndayishimiye. Tafadhali tumpe makofi tena. Thank you so much. Na pole Mheshimiwa Rais, niliambiwa kwamba ungezungumza ukiwa umekaa hapo. Kwa hivyo kwa Rais Ruto, Dr. Ruto, tafadhali unaweza ukazungumza kama ulipokaa hapo. And so now it's my pleasure to invite His Excellency Dr. William Ruto, the President of the Republic of Kenya.
Asante. Thank you. Shukrani sana Larry. Kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Muungano wa Tanzania, kwa kutukaribisha. Namshukuru ndugu yangu Evariste Ndayishimiye na pia ndugu yangu Rais Mwinyi na wote ambao mliofika katika kikao hiki. Mtanisamehe Kiswahili changu si kizuri sana, lakini naona nitang'ang'ana tu. Kwanza nataka nishukuru Mheshimiwa Rais kwa kuchukua nafasi na kuungana nasi katika kongamano kubwa la Climate Change Summit ambayo ilikuwa Nairobi. Na wakati ulikuwa pale ulinipatia maagizo ya kwamba nije katika mkutano huu. Na nimeambiwa ya kwamba maagizo ni instructions. Kwa hivyo sikuwa na la ziada ila nifike.
Nyinyi majirani zetu mkitaka kutuangamiza mnasema tuongee Kiswahili. Na ndio hapo tunapata matatizo. Lakini nimesikiza taarifa yako Mheshimiwa Rais kwa makini sana na kufuatilia yale mmetueleza. Na pale pia nikisikiza nikapata msamiati wa Kiswahili katikati pale. Kwanza nikapata kujua ya kwamba tunaweza kuchochea kilimo biashara. Kule kwetu uchochezi sana sana ni wanasiasa wanafanya uchochezi. Lakini nimeona kumbe uchochezi pia uko na positive ya kwamba unaweza kuchochea kitu kizuri na ikaendelea. Pale pia nimepata kuelewa kwamba kuna mabadiliko ya hewa. Nilikuwa nafikiri ni mabadiliko ya mazingira. So hapo nimepata kuelewa, sasa nitaifuatilia vizuri, kwa sababu wakati mmoja nilisema mabadiliko ya mazingara. Sasa jamaa mmoja kutoka Tanzania akaniambia mazingara sio mazingara, ni mambo mengine yanakaribiana na uchawi, sijui na kuelekea upande hiyo.
I'll be addressing the delegates in this hall, but as well I'll be addressing the whole nation and probably the neighboring countries whom they are using Swahili, some parts of the area where they'll be using Swahili. So I'll be using my national language to address this gathering. Is that okay? Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, na hapa nikitambua uwepo wa Rais Macky Sall wa Senegal, Rais Ndayishimiye wa Jamhuri ya Burundi, Rais William Ruto, kaka yenu, mdogo wangu wa Jamhuri ya Kenya, lakini pia Rais wa Zanzibar yuko hapa, lakini na mimi mwenyewe. Lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yuko nasi hapa,